Mimi naitwa Maria Juma Mwamende. Barabara tunashindwa kutembea bali miguu mibovu, hata matatizo yakitokea tunashinda kwenda kwa ndugu zetu.
Nzunda kweli barabara yani ya bunge bila kuchimba wale wa vijembe wasingefika hapa bunge. Barabara imekuwa kero, watu wameanza kushukia na vikoleo na vikoleo na vikoleo, inakuwa kero. Tunachotaka sisi wanailea, huu mwaka wa 9 barabara hamna. Ina maana Ileya mmeisahau vipi? Kwenye uchaguzi tunawapa kula vizuri, lakini mnatusahau mkishapata kula. Nimeshamaliza nusu langu.
Kwa jina naitwa Mkombozi Moses Katuru. Kijiji cha Ileya yapata saizi miaka 10. Maana hiyo toka unapewa kula yangu mimi wewe kuwa mbunge, barabara ni kero. Tumeahidiwa mara nyingi sana, diwani amekuja ameongea ipasavyo. Hata hivyo leo mheshimiwa, ungesema leo ni mkutano wa diwani, asingekanyaga huyu hapo muulize, asingekanyaga Ileya.
Mimi naitwa Paulina Leo Kazimbaya. Ninamshukuru diwani pamoja na mbunge kututembelea katika kijiji hiki. Mimi kero yangu, kuna daraja, kero ya pili maji. Kijiji cha Ileya hatuna daraja la Gwaziba. Gwaziba Mtozila yani.
Kwa majina naitwa Emiliana Charles wa Kanandala, ni mzaliwa hapa hapa Ileya. Nikupe pongezi kwa hatua ya kwanza uliyochukua kwa ujenzi wa barabara, japo haikuwa rahisi. Mungu akutie nguvu, uinuke tena.
Mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Vijijini, kwanza kabisa tulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara, tena sana, na hii ilinitesa sana kichwa na wewe ilikutesa sana kichwa. Hata Ileya hapo kija wananchi walikuwa wanasema barabara barabara, lakini hili mheshimiwa, kwa sababu ulikuwa umelia huku, umekwenda huku, umeonana na mawaziri, umeonana na rais, tumeona utekelezaji mpaka hivi sasa ninavyozungumza, barabara hii wameshaanza na hatua ya makaravati na utekelezaji wameshaanza, na wewe umeshaona njiani. Pamoja na utekelezaji huo, na ulishaniambia barabara hii yenye kilomita 22 tumepatiwa milioni 700. Makofi kwake ndugu zangu, milioni 700. Lakini hatua ya uchimbaji kwa maelekezo ya injinia na meneja wa TANROADS mkoa, maanake ni kwamba barabara hii baada ya kumaliza makaravati wanaanza kuichimba, na alishawaelekeza ya kwamba Mheshimiwa mbunge, barabara hii tukichelea mwezi huu, maanake mvua zinaanza kunyesha, maanake tusije tukarudi kwenye adha. Ndiyo hela zipo na wameshaanza utekelezaji, isije katuletea changamoto kwa muda mfupi tena. Nimeomba ya kwamba wangetumalizia kwa wakati unaotakiwa kwa muda huu, ili inapokuja mvua barabara hii iwe imekwisha, ili tunapokutana na mvua sisi wananchi tuwe tunapata huduma inayotakiwa. Mheshimiwa mbunge, hili nalifikisha kwako na tunashukuru sana kwa fedha hizo kwa ajili ya barabara.
Bahati nzuri wakakwangua barabara ya kutoka Rwangilo kuja hapa Ileya, na bahati mbaya hiyo barabara haina daraja. Lakini waliponiambia mimi nikasema mlichokifanya sawa sawa. Nikauliza, je, hiyo barabara kuikwangua au kuitengeneza ni shilingi ngapi? Wakaniambia ni zaidi, inakaribia bilioni 1. Je, bajeti ya wilaya ni kiasi gani? Bajeti ya wilaya kwenye kutengeneza ile barabara kwanza hakuna, lakini hata ikiwepo hiyo bajeti ambayo tunaisema ya barabara ile ni ya wilaya nzima. Ina maana tusimamishe barabara zingine zote, tutengeneze kilomita 22 za barabara ya Haporoto Ileya Ishinda. Hapo kwa kweli ilikuwa ni wakati wa baridi kubwa, jasho ilinitoka. Bahati nzuri akaja waziri wa ujenzi, amekuja Mbeya na diwani wenu alikuwepo. Nikamuomba Mheshimiwa waziri wa ujenzi ya kwamba kazi ya barabara hii siyo kazi ya Wizara ya Ujenzi, iko chini ya TAMISEMI ambao ndio TARURA. Naomba nisaidie baba. Kwa kweli yule waziri akasema, Njeza, nimekusikia mbele ya madiwani, nitaitengeneza hiyo barabara na itasimamiwa na watu wangu ambao wanaitwa TANROADS ambao wamekuja hapa leo.
Na mimi nitakuletea hiyo pesa ya kutosha kujenga hiyo barabara ya kudumu, kuipasua barabara ya Haporoto Ileya Ishinda. Huo mchakato tulianza na kama sikosei Mheshimiwa Diwani toka mwaka jana, lakini atalisema hapa mtaalamu yupo ya kwamba barabara yenu hii sasa hivi inaisha lini, sio itaanza kujengwa lini. Kwa vile kujengwa imeshaanza kujengwa, itaisha lini? Na ndio mnachotaka. Baba, umekuja mwenyewe hapa, mtu wa TANROADS. Nina imani kuwa na mkandarasi wako yuko hapa. Nataka hii barabara iwe ya kiwango, hii barabara iwe ya kiwango, hata wananchi ikiwezekana baada ya miezi 2 inayokuja wajione tofauti. Nataka hii barabara na kuomba baba, umekuja mwenyewe tena, uzuri wake wewe pocheshi safo yangu mambo nyewe embaza naomba nisimamie mwenyewe hii barabara iwe ya kiwango cha juu. Wananchi wameshaona yale makarabati, nina imani yale makarabati walioyaona yanaashiria hiyo barabara itakuwa ya aina gani. Nimeona mle kuna kona kona zingine hatarishi, naomba zile kona kona baba ziondoe, iwe nzuri, isije kaleta baadaye ajali. Hebu na kuomba hakikisha kuwa hii barabara hawa wananchi uwape upendeleo. Lakini kwa barabara ingine hii diwani kalisema na mtu wa TARURA yuko hapa sasa hivi, naunganishwa barabara ingine ya kuanzia hapa Ileya kwenda Rwangilo, na huo mto mliousema daraja tayari na mkandarasi yupo. Sasa nakuomba Engineer More, hebu angalia namna gani muharakishe hiyo kazi kabla ya mvua hazijanyesha, kwa sababu hiyo mito ukipita sasa hivi ni midogo, lakini zikianza kunyesha mvua ikawezekana kazi hiyo isifanyike kwa haraka. Na kuomba sana ikamilike barabara hiyo, daraja hilo mapema.
Hii barabara imehamishwa kutoka TARURA kuja TANROADS. Wanaileya, naomba mfahamu kwamba hii barabara inakwenda kujengwa kwa kiwango cha barabara za mkoa. Ilikuwa barabara ya kijiji, ila imepiganiwa na mheshimiwa mbunge na diwani na viongozi wote wa chama. Hii barabara imehamishwa kutoka barabara za kijiji kwenda barabara za mkoa. Kwa hiyo itahudumiwa na ofisi ya meneja wa wakala barabara mkoa wa Mbeya. Barabara hii imehamishwa mwaka wa fedha ulioanza mwezi wa 7. Kama alivyoeleza mheshimiwa mbunge, gharama za kutengeneza barabara hii zilikuwa ni kubwa sana, kitu ambacho TARURA wasingeweza kutengeneza barabara hii kwa kiwango ambacho ilikuwa kinatakiwa. Kwa hiyo fedha zikapelekwa TANROADS na TANROADS wataijenga kwa kiwango cha mkoa. Kwa hiyo hilo limechelewa, lakini natakiwa mwashukuru viongozi hawa kwa kufanikisha hilo. Na sio barabara hii tu, barabara zilizopandishwa hadhi zipo barabara mbili kwa upande huu. Barabara zipo nyingi sana, hata ya Ikukwa imeongelewa hapa, lakini kwa upande huu ambazo barabara mnanufaika nazo watu wa Ileya, kuna barabara inatoka Kawetere inakwenda Haporoto, inakwenda Idimi, inakwenda mpaka Iziwa. Lakini pia kuna barabara inatoka Haporoto inakwenda Ileya inakwenda mpaka Ishinda. Hii barabara imepiganiwa sana na mpaka imeshatengewa fedha na imeshaanza kufanyiwa marekebisho. Barabara ya kutoka Haporoto Ileya Ishinda ambayo ni barabara inapita hapo. Barabara ya Kawetere Haporoto Idimi Iziwa, hii barabara ipo kwenye hatua za manunuzi. Kwa hiyo haya wana Ileya mmependelewa sana. Mwashukuru sana viongozi hawa kwa kuwapigania, kwa sababu barabara zingine bado zipo kwenye hatua za manunuzi, lakini yeye tayari mkandarasi yupo site anaendelea na utekelezaji. Nadhani hili swali limejibiwa vizuri kabisa kwamba barabara ni kero, na hiyo kero imefikishwa mpaka kwa Mheshimiwa Rais na imetengewa fedha. Barabara yenu mtakwenda kutengenezewa, na kama ni mtu ambaye unapenda hata kwa macho unaona zile karavati zinazojengwa hazifanani na karavati zilizokuwepo awali. Zile karavati ni kwa upana ni kubwa na zina matundu makubwa. Hiyo yote inaashiria kinachokuja kubebwa juu ni kikubwa pia.
Kwa hiyo barabara hii tunaweza kusema kuanzia mwezi wa 7 ndio tulianza kufanya hatua za manunuzi, na mkandarasi huyu ameanza kwa haraka sana na yuko vizuri, yuko spidi, kwa sababu ameshakabidhiwa mradi, sasa anajenga karavati ya 8, na kwenye mradi huu kuna karavati zaidi ya 13. Kwa hiyo hatua hizi za mwanzo watu wa tathmini waliona sehemu korofi ni zile za pale mlimani na wameanza kuzishughulikia zile.